Meneja wangu unisimamie, na akaniambia ndani ya mwaka mmoja hivi tutakuwa tumeshaanza kutoboa. Sasa leo nimepiga hesabu ya dakika 7 ndani ya mwaka mmoja wa Ivona. Ningezeeka. Ningezeeka sijapata kitu. Lakini umetupa speech nzuri sana na ninaamini rafiki zangu, wadogo zangu, kaka zangu ambao wako hapa wamepata faida kubwa. Tumpigie makofi mengine Ivona Kamuntu. Hii ni lulu ambayo tuko nayo kwenye tasnia ya habari sasa hivi. Kuna watu mmekuja hapa kusoma, kuna vijana wengine wanatamani kusoma, role model wao au kioo chao ni Ivona Kamuntu. Kwa hiyo tumepata bahati leo kukutana na mtu mkubwa kwenye tasnia ya habari na ametumia muda wake mwingi kutuelezea kuhusu mambo mbalimbali ya kitaaluma. Kwa hiyo tukupongeze sana Ivona Kamuntu. Sasa tusalimiane. Habari za mchana? Maana nilikuwa sijasalimia. Waliniambia leo nina kazi ya Waliniambia nina kazi hapa ya kutoa lecture kidogo kuhusu power of nini? Eti Justin, ilikuwa power of nini? Visual storytelling. Na kiukweli nilikuwa sijaandaa chochote. Mwambia Justin mimi nitakuja. Na nimshukuru pia Ivona kwa dakika zake 7 amekula pia na muda wangu. Kwa naamini pia mmechoka. Si ndio? Hamjachoka? Sawa, mimi sitaki kutumia muda mwingi kwa sababu tuna mechi pia sisi Yanga leo na muda nao umezidi kuyoyoma hapa. Tutazungumza dakika chache tu. Dakika chache tu, na naamini katika dakika chache kama yako mazuri ambayo yatakuwa yenye faida kwetu sisi basi yataweza kutusaidia. Kama hakuna niachiane nayo mwenyewe, yanaendelea kunisaidia na maisha yangu. Si ndio? Nilivyoambiwa nitengeneze topic ya power of visual storytelling. Justin of course ni rafiki yangu kwa muda mrefu na mna bahati pia kupata kijana mzuri. Of course wengine wanaweza kuwa mwalimu wenu, lakini mimi kwa umri wangu na yeye ni kijana mwenzangu, ndio maana namtambulisha kama kijana. Kwa hiyo mna bahati pia kuwa na kijana mzuri ambaye katika urafiki wetu alikuwa akinisisitiza sana kuhusu kusoma. Tusome, tusome, tusome. Na nimshukuru sana kwa usia wako na maarifa yako ndugu yangu. Sasa ambacho nimeambiwa nikiandae, nilikuwa sijaandaa. Lakini nikawa nafikiria kitu gani nitashare na wadogo zangu angalau watanielewa. Nikakumbuka tafiti moja ambayo imefanyika duniani huko. Wanasema ubongo mwanadamu huwa unakumbuka kwa 10% unachosikia. 10% ya mtu anachokisikia ndicho kinachokumbukwa kwenye ubongo huo. Lakini 20% ya ubongo wa mwanadamu huwa unakumbuka kile ambacho anakisoma. Yaani ukishika kitabu sasa hivi ukisoma ni 20% ya brain yako ndiyo kitabakia. Lakini 80% ya ubongo wa mwanadamu huwa unakumbuka anachokiona au anacho ki-experience. Ndio eh? Anachokiona mtu, anacho ki-experience, 80% ubongo wake unakuwa unakumbuka. Yaani kwa mfano sasa hivi mimi si nimekuja hapa mbele yenu, tukaweka makundi matatu, tuwe tukawasimulie wenzetu kule kuhusu Ally Kamwe leo walivyokuja chuoni kwetu. Wewe utakayesimulia utamwachia yule kumbukumbu ya 10%. Lakini pia utampa assumption nyingi. Ally Kamwe amekuja chuoni leo alipiga kanzu moja hivi na gold fulani hivi, piga kofia chake cheupe kina matobo matobo, lakini alichelewa kidogo kuingia, akatuchelewesha kuanza, tukampa story fulani hivi kuhusu mimi. Na akatoka mtu mwingine akaenda kumwandikia sasa Ally Kamwe alivyokuja chuoni leo.
Alafu mmoja katika sisi aidha akanipiga picha au akarekodi short video ya nikiwa hapa akapeleka. Ni watu watatu tofauti. Hadithi inanihusu Ally Kamwe, lakini uelewa, kumbukumbu itabakia kwa mtu yupi katika hao waliokwenda? Yupi? Hii mnasemaje? Nimesema 80% ni unachokiona, si ndio? Maana yake ambaye amenipiga picha, ambaye amerekodi video, atamwachia kumbukumbu isiyokuwa na assumption yoyote ambayo ataona. Na hiyo ndio visual storytelling. Kwa urahisi tu utakavyoweza kunisimulia mimi kwa picha au kwa video pale ni tofauti na mtu ambaye ataandika na mtu ambaye atamsimulia mtu kwa kusikiliza. Hiyo ndio nguvu sasa ya visual storytelling, kwamba unamwachia mtu kumbukumbu ya muda mrefu. Sasa katika jamii ambayo tuko nayo, mimi si nimevaa hapa, nimepigwa picha vizuri kama anavyonipiga kiongozi hapa, si ndio? Alafu fungeni macho, nivueni hii kanzu, alafu nipigwe tena hiyo picha. Zitakuwa ni picha mbili zenye impact tofauti. Uongo kweli? Si ndio? Mimi ambaye nimevaa kanzu hapa kanipiga picha, ameenda kusimulia, na mimi ambaye nitakuwa nimeivua hii kanzu hapa akanipiga picha huyo bwana akaenda kusimulia, ni story mbili tofauti. Maana yake kuna impact kubwa katika kila picha, katika kila video ambayo tunaitengeneza. Sisi watu ambao tuna taaluma ya waandishi wa habari, waandishi wenzangu simpo? Yes, maana yake hilo ni jukumu letu. Kuna impact kubwa kwenye picha au video unaoitengeneza au kuipiga. Lakini pia sisi ambao ni jamii nyingine tofauti na hawa ambao wana taaluma, hiyo impact pia inatugusa kwenye maisha yetu. Wako watu leo wameshindwa kufuta kumbukumbu zao za nyuma kwa sababu ya picha, kwa sababu ya video, visual. Sio kama tunaelewana? Wako watu leo kitu inawatesa maisha na maisha, hawezi kufuta hizo kumbukumbu kwa sababu zinaishi kwa muda mrefu. Lakini ukisimuliwa kitu kinapotea, ukisoma kitu kinapotea kwa muda mfupi. Lakini kumbukumbu unayoiacha kwa picha, kumbukumbu unayoiacha kwa video, visual, itakuwa na madhara makubwa, either positive au negative, kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa wanataaluma wenzangu, langu la kuwahusia ni hilo. Tujitahidi sana tunavyotengeneza habari zetu, basi tukumbuke kuzingatia taaluma inavyoelekeza, kwa sababu impact ya visual kwa dunia sasa hivi inaishi kwa muda mrefu sana. Na sisi ambao tuko nje ya taaluma ya habari tujue kila tunachokifanya leo hii kwenye ulimwengu huu wa picha na video kina impact kubwa pia kwenye maisha yetu. Yupo kiongozi mmoja alipataga uteuzi hivi katikati hivi. Baada ya kuteuliwa tu, cha kwanza ambacho jamii ilikumbuka sio elimu yake wala sio umahiri na umashuhuri wake katika kazi. Jamii ilikumbuka video zake za nyuma kwenye ujana, alivyokuwa mchangamfu. Sema uchangamfu, si tunaelewa eh? Umeelewa? Hawa Korea hawezi kuelewa, lakini nyinyi mmenielewa vizuri. Maana yake imekuwa na impact hata kwenye taaluma yake ya uongozi. Watu wamekumbuka vitu ambavyo alivifanya 10 years, 15 years back. Watu wamekumbuka leo. Hiyo ndio power ya visual katika dunia ambayo tuko nayo. Hata mimi leo wakati Justina ananielezea karibu chuoni kwetu, akaniambia ni chuo cha Wakorea, nilikuwa na picture yangu.
Mbona mnacheka viongozi? Nilikuwa na picha yangu chuo cha Wakorea. Ka expect amkuta mtu kama Samuong hapo. Wa kwanza hiyo. Utakuta mtu kama Samuong katulia hapa. Utakuta kuna kambi za judo hapa zipo. Watu wanapiga karate humu ndani au zipo? Zipo. Kwa hiyo mko fiti eh? Nisizingue. Nilikuwa na picha yangu, yani hiki chuo cha Wakorea hichi kinafananaje? Mchongo ukoje pale nikifika? Nikatengeneza picha yangu. Lakini nimefika nimeona. Nataka kusemaje? Nimeona kawaida. Kwa hiyo nilichokiona leo, nilicho experience leo ni tofauti kabisa na kile ambacho Justine alinielezea kuhusu hiki chuo. The power. Yaani leo mimi nimekiona chuo vizuri, nimeki-experience vizuri na naweza sasa kwenda kuwa na story nyingine tofauti kwa sababu nimeona. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuwe makini sana kwenye kila ambacho tunaamua kukitunza kama kumbukumbu kupitia picha na video. Kwa sababu tuko katika dunia ambayo wanataaluma wanafundishwa kwamba visual storytelling ina hela nyingi sana. Kwa hiyo story wanapata wapi? Ni kupitia sisi. Kwa hiyo you have to be very careful kwenye kila ambacho tunakipandisha kwenye dunia ya visual. Nafikiri kwa haya machache mimi niishie hapa. Maswali sipokei. Au yapo maswali? Yapo? Maswali hamna. Maana yake tumeelewana vizuri. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zanguni kwa nafasi ambayo mmetupatia siku ya leo. Naamini huu ni mwanzo, na leo sio kwamba mmetukaribisha kama wageni, lakini kwa lugha nyingine leo pia mmetengeneza mabalozi wazuri wa chuo chenu. Sasa mimi nitakuwa na jukumu la kusema yote mazuri ambayo nimeyaona hapa. Nitakuwa na jukumu la kuwaambia vijana wenzetu huko nje wakiwa wanatafuta chuo cha kwenda kusoma, basi nitakuwa balozi wa kwanza kuwaelekeza eneo hili. Na sio kwa sababu nawapendelea, you deserve it. Sisi tumepita kwenye studio hapa, tulikuwa tunaonyeshwa studio hapa. Sitaki kusema ubaya chuo alichosoma Ivona, lakini yeye mwenyewe ame experience elimu tofauti alivyoingia kwenye studio ya hapa. Kule tulikopita kule ilikuwa unafundishwa na mifano ambayo huioni. Ukitaka kutangaza sasa, imagine mbele kuna TV hapo, alafu kuna kamera zinakutazama. Samehe bwana Ivona, hamna shida. Lakini leo ame experience ukubwa wa uwekezaji ambao umefanyika hapa, na tunaamini kwa uwekezaji huu, ukitoka hapa hujaelewa, hiyo ni shida yako wewe na mzazi wako, haihusishi walimu. Yaani you have the best facility kuliko vyuo vingi ambavyo unavisikia hapa Dar es Salaam. Best facility. Mwanasiasa, mimi sio mtabiri, ila we hautadumu chama tawala. Kiongozi, here you have the best facility ya wewe kuwa bora kwenye ndoto zako. Best facility. Kwa hiyo wekeni jitihada kubwa. Someni hapa kwa wivu mkubwa wa kutaka kufanikiwa, kwa sababu mpo sehemu sahihi. Sisi tumesoma kama nyie, tumepita pita kama nyie, tumeyaona, tukiwaambia mtuamini. Wekeni jitihada na inawezekana.
Hakuna msingi mzuri kwenye maisha. Bahati nzuri hii kauli watu huwa wanaikumbukaga mwishoni. Lakini laiti katika ukuaji wetu, wakubwa wenzangu pale nyuma wanatikisa vichwa, tungeambiwa kwa usahihi kwamba msingi wa elimu ndio msingi mzuri wa maisha, tungeuzingatia kweli kweli. Umri ushapita sasa hivi. Mimi naweza mkaniona hivi mdogo mdogo, lakini nakaribia umri wa kugombea urais wa nchi. Umri umekimbia kidogo. Lakini ningerudi miaka 10 nyuma kuwa katika nafasi ambayo mko nayo sasa hivi, mimi nisingechezea. Sababu huku mbele nimeona. Sasa ukiwa tena katika umri sahihi, sehemu sahihi, hauna excuse ya kutokufanya vizuri. Ukiwa na elimu, kufanya vizuri darasani, kufaulu vizuri, maisha mazuri pia yanakusubiri. Ziko notions zinatengenezwa na of course some percent zinaweza kuwa kweli, zingine sio kweli, lakini chances za mtu kufanikiwa ni mwenye elimu. Anaweza mtu akawa hana elimu akafanikiwa. Allahu yaalam. Si ndio mzee wangu? Lakini chances zile probability za mtu kufanikiwa ni mwenye elimu. Fursa zipo nyingi. Ni sisi kuweka jitihada. Si ndio mzee? Hiyo suti uliyovaa leo, miaka 5 baadaye takiwa suti ambayo inakuingizia hela. Si ndio? Kwa langu la kuwahusia ni hilo. Tusomeni. Tupo sehemu nzuri, tupige kitabu, na naamini Mwenyezi Mungu atujalia wote tutakuwa wenye kufanikiwa siku moja. Yaani hata dua mmeitikia kwa sauti ndogo. Mungu atujalie tu wenye kufanikiwa siku moja. Hapo mmeongeza mafanikio mmeona. Basi asanteni sana Bwana MC, na asanteni kwa muda wenu jamani.